As usual, mi Kennedy Songa Songa. Naona time ni mbaya, lakini wacha niseme tu kidogo. Nasema hivi, watu wanasema wazee wamepigania Kenya.
Sema baba.
Sijakataa, walipigania Kenya, lakini hii ni time yetu. Mahali imefika, hii ni time yetu.
Tunatomboa yote.
Hata we mwenyewe ukienda church unaendanga na mama yako, uko class 2, mama unaenda na yeye. Ukifika tu umeshamaliza form 4 hivi, hakuna siku mama atamwambia enda church. Unajua tu Yesu ni Bwana, unaenda kila siku peke yako.
Kweli kweli kweli.
Orengo si mtoto, Atandi amwambie asupport Ruto.
Wakusukumwa.
Kwani kati ya Tandi na Orengo nani amesoma?
Sine Orengo.
Umejua kusema tu kweli, tunasema tu reality. Kati ya Tandi na Orengo nani amesoma?
Orengo
Na ukiflashback zile vitu Orengo alikuwa anafanya kwa parliament na Tandi, achievement ya Tandi ni kupeleka Rigathi Gachagua nyumbani peke yake, hakuna kitu kingine, na kunyoa Jordan na kuacha ndevu na macho ine.
peke yake.
Hiyo tu.
Kusema tu kweli, watu kutoka Luoland 2022 ndiye alipigia ma MPs, hata wale si ma MPs, ni collaborators wote.
Wote.
Hata sisi watu wa Jacaranda tuko na msimamo.
Ni Pigs.
Yaani hata ndiye anaweza mwambia Orengo ati ulizaliwa kwa opposition, ati amezoea hapo. Na Atandi wanalamba matako ya chama.
Eh, hawa.
Atandi analamba matako ya chama. Ati Orengo akisema Ruto ni mbaya, ati Orengo aende nyumbani. Nataka kumwambia hivi, ni this time round wajue Wajaluo ni kichwa mbaya. Na ujue Orengo si gavana wa Siaya peke yake. Orengo ni gavana ya Kenya. Wewe MCA utajaribu kupeleka hiyo motion ya kuimpeach Orengo ama uende Uganda.
Hautalala.
Kabisa.
Eh, hawa. Hautalala.
After hiyo siku ama uende Uganda. Na hapo Uganda pia kuna Bobi Wine, utarudishwa tena hapa Jacaranda.
Kabisa. Kabisa.
Wapi wewe? Jibi.
Sikudanganyi. Saa hii East Africa, saa hii hakuna mchezo.
Kabisa.
Utahama uende Uganda, na hapo pia Bobi Wine na kungoja. Tunamwambia babu, pigie simu arudishwe hapa mbio mbio, na hapa mpaka hapa Jacaranda tutakupea viboko kweli kweli.
Arudishwe.
Hatutaki ujinga.
Kabisa.
Hadi saa hii, yani ukiangalia Orengo alianza kupigania Kenya kama Ruto ako school.
Mm.
Ruto anasoma, Orengo anapigania Kenya. Leo hii Ruto ni president, Orengo anajua Ruto in and out. Orengo hawezi fanya mistake ya kusupport Ruto.
Eh, hawa. Hawezi.
Alimwambia Raila Amolo Odinga, BBI itaanguka. Raila akasukuma, akasukuma, ilianguka.
Ilianguka. Yes.
Bwana, mimi nasema hivi, kitu Orengo anaona akikaa, haki ya Mungu Raila Amolo Odinga hawezi ona akisimama.
Orengo oye!
Sikudanganyi.
Eh, Orengo.
Sijatusi mtu, lakini hiyo nimesema tu. Hiyo ndio the reason why Oginga Odinga alitrust Orengo kama lawyer yake.
Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Bwana, Orengo ni kama baba ya Raila kwa kipolitics, ndugu yangu.
Mm.
Masaa Orengo 97 Orengo alisimama president. Raila alisimama president. Orengo alimwambia Raila aje, mimi ile siku 202 ndio Orengo alisimama president. Alimwambia Raila Amolo Odinga aje, ile siku utasimama president, sitasimama tena. 207 hakusimama. 207 bila Orengo James, Raila angekuwa prime minister.
Kweli.
Raila angekuwa prime minister. Sasa hii wale Wajaluo wanasema Orengo aende. Wanakuja wanaleta matako zao Orengo aende. Ndugu yangu, masaa sasa ilikuwa watu wamefika kona. Kibaki amekwama na Martha Karua. Raila sasa kuna lawyer anashikilia mkono yake.
Orengo peke yake.
Lawyers wote wamesoma law Luoland.
Wakatoroka.
Walitoroka wakaenda TZ.
Eh, hawa.
Raila akapiga simu, wamekataa. James Orengo ndiye alikubali kurisk maisha yake. Orengo versus Martha Karua 207. Orengo akamwambia Martha Karua, kama ni noma ni noma.
Yes.
Ruto alikuwa na thorak. Huu Ruto moja moja tu. Vile sasa anatesa wa Kenya. Alikuwa anasukuma Raila hataki kufuata sheria.
Mm.
Hakuwa anataka kufuata sheria.
Na ndio maana tukandamiza.
Anataka Raila Amolo Odinga Achukue kiapo by force.
Eh, hawa.
Orengo anamwambia
No.
the late Kofi Annan amesha kuja. Sasa kazi zote uniachie. Kweli waliachia James Orengo. Orengo akaenda kwa boardroom. Akauliza Karua, kuwin tuliwin. Bwana, bila Orengo ajimi. Bwana, ukichukua kichwa ya Wajaluo wote, hao Wajaluo wote, ukichukua kichwa yao mpaka wale wako kwa tumbo,
Eh, hawa. Bado haifiki.
versus Orengo mtu mmoja tu hivi,
Bado anapita.
Haiwezi fika.
Swabata Orengo batata win kwa low.
Kabisa.
Sikudanganyi.
Ajimbo Mayanga.
Orengo!
Huyo Orengo, huyo Orengo moja huyo.
Eh, Orengo!
Yes.
Huyo ndiye kama mbuya tuko naye.
Kabisa.
Huyo ndiye kama mbuya. Saa hii kama Wajaluo kama tunaweza lose Orengo.
Kwisha bibi.
Kama Orengo, Masara Gachagua alikuwa anafanya impeachiwa.
Kwisha si.
Hapa hapa tu. Waliona tu Orengo hivi. Wale wakaanza kutetemeka. Wakasema sasa hii case
Walikwisha.
Imeisha.
Orengo hata kuongea. Kuona tu Orengo hivi.
Mambo ikwisha.
Gachagua alisema tu hata sasa wacha tu niende nyumbani.
Nimejiondoa. Alienda
Gachagua alienda hospitali juu Orengo.
Mungu Baba.
Nikimalizia nasema hivi, Raila alifanya handshake na Ruto. Ukweli ama si kweli?
Kweli?
Alifanya broad na Ruto. Orengo akifanya handshake na raia, Orengo ni mbaya.
Yeah.
Jameni.
Orengo akifanya handshake na raia, Orengo ni mbaya. Bwana, bila Orengo, Oginga Odinga aliwekewa house arrest na Moi.
Yes.
Orengo ndiye alimsaidia kama bado kijana mdogo. Raila Amolo Odinga, Aida, Mama Ida alitafuta malawyers wote, akachukua Karua, wale wote alilipwa. Orengo ndiye hakulipwa peke yake. Orengo anafanyia Raila Amolo Odinga kesi bure na roho moja. Hiyo ndio the reason why Orengo hawezi ongea tu lugha moja tu hivi, lazima usikie Kizungu.
Eh, hawa.
Alisema unaona government inakulanga watoto zao.
Kabisa.
Saa hii ODM iliingia kwa government wanakula Orengo. Iwezekani. Wa vijana oe, wa vijana TV, wa vijana tialala, Orengo TV, Orengo ria.
Woi. Tibi. Tialala. Tibi. Ria.
Watu wasie jaribu kuimpeach Orengo, utaenda Uganda direct.
Nyingi yes.